Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu.
Genda kumaso.
Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Tosha mpe. Tunaendelea. Yusufu, hapa na maswali ngapi?
Naam. Matatu.
Matatu.
Naam.
La kwanza, Maria, malaika alipokuja kumpatia Mariamu habari ya kuzaa mtoto, akamwambia amuite nani?
Alimwambia muite Yesu.
So katika Biblia nzima,
Biblia nzima.
kuna jina ambaye Mariamu alimuita kinyume na Yesu.
Aliambiwa muite Yesu.
Kwa hivyo Mariamu katika uhai wake wote nini alimuita Yesu.
Naam.
Kisha malaika akatoa jambo la pili, akasema yeye atakuwa mkuu,
Naam. Atakuwa mkuu. Ataitwa.
ata. Very good.
Naam.
Nafikiri huu bado ni utabiri.
Naam, ni utabiri.
Kwa hivyo malaika
Sio utabiri, ni malaika analeta ripoti ya Mariamu.
Aha, very good. Akaleta ripoti akamwambia Mariamu mtoto amuite nani?
Ataitwa Yesu.
Atakuwa mkuu,
Atakuwa mkuu, ataitwa.
ataitwa nani?
Naam.
Malaika alikuwa anakusudia nani watamuita? Ni mzuri.
Basi nani umesema nani atamuita? Si swali lako. Ataitwa na nani? Ndio shida uko nayo. Ataitwa mwana wa aliye juu. Ataitwa na akina nani? Si ndio swali uko nayo kubwa? Mathayo 17, msomee mstari wa 5.
So 17:5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Malaika.
Malaika amesema kwa kitabu ya Luka, huyu aliye juu anamtazama Yesu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Aliye juu ndio anasema huyu ni mwana wa aliye juu. Aliye juu. Aliye juu ni nani? Aliye juu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Anamuita.
Alejo, hebu sikize, rudia tu hiyo alisoma. Kitonga muelewe tu.
Mimi ningezaliwa huko kwa Waluhya ningetoroka nikiwa mtoto mdogo.
Nimuelewe tu ndugu yangu.
Sauti inatoka kwenye wingu, anasema yeye
Aliye juu ni wingu, ndio hivyo tumepata jawabu.
vile tuko wewe vile wewe ngoja. Mathayo 17:5. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu.
Kwa hivyo tumepata ataitwa mwana wa aliye juu.
Na
Kwa hivyo wingu ndio inafanyaje?
ina
Sio wingu.
Inamuita. Tumepata vizuri.
wacha nimalize, sio wewe ni ya nini mkono wacha.
Anasema ni wingu anaomba.
Wingu jeupe likawatia, na tazama sauti kutoka katika lile wingu. Wala ikuwa jirani tena galo mtihani mara mbili. Ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sauti inatoka kwenye wingu.
Sauti imetoka kwa wingu inasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu msikieni yeye.
Asante.
Sauti kutoka wapi?
Si umejibu, sauti imetoka kwa wingu.
Kwa wingu. Sasa nimejibu.
Si umejibu tu, kama ungejibu hivyo ulikuwa unapiga kelele ya nini?
Huyu amemuita mwanangu.
Ehe.
Naam.
Kwa hivyo sauti ikatoka kwenye wingu ikasema huyu ni kwa hivyo aliye juu ni wingu. Hiyo tumeshaelewa.
Wa pili.
Swali ya tatu.
Wa pili.
Imetosha. Hiyo imetosha.
Mwanangu wa pili. Sawa sawa.
Ataitwa tu, imesema ataitwa. Na hiyo umetosha, umejibu.
Naam. Sauti ya wingu.
Swali la pili, malaika anazidi kusema Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Kwa hivyo Mungu anajua Yesu akishazaliwa, alafu yeye atampa kiti cha enzi cha baba yake Kwa hivyo Mungu anajua baba ya Yesu nani?
Naam. Daudi. Daudi. Kulingana na maandiko haya, kulingana na maandiko haya.
Ehe. Leo ndio una akili.
Usomee kuanzia 26. Rudia 26.
Sasa
Anzia, wacha nisomee. Inasema mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka kwa mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa amepozwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi. Yesu Kristo alizaliwa katika ukoo wa Daudi. Katika hali ya mwili Yesu alitokea katika ukoo wa Daudi. Na kama alitokea kwa ukoo wa Daudi, Kwa sababu Mungu alikuwa ameahidi Daudi katika Mambo ya Nyakati kwamba atazaliwa mwana
Kutokana na nani?
kwake, katika ukoo wa Daudi, katika ukoo wa Daudi atatokea mwana.
Kwa Daudi. Unaona sasa?
Sasa huyu mwana ametokea katika ukoo wa Daudi.
Very good.
Wayahudi wanamuita Meshiach. Meshiach ni yule ambaye alikuwa anangojewa. Wanajua Meshiach ni nani. Meshiach sio mwanadamu wa kawaida. Yeye amezaliwa na Bikira Mariamu. Kwa nini amezaliwa na Bikira Mariamu? Kwa sababu yeye na mimi na wewe ni tofauti kabisa. Ndio sababu
Jose, wacha nirekebishe kitu. Wayahudi hawaamini mpaka leo.
rekebisha. Hawaamini nani?
Wayahudi hawaamini kama ngoja, hawaamini Mesaya na wala wao katika itikadi yao.
Hawaamini Mesaya.
Bosi, usiniambie mimi ni msomi.
Eh?
Joseph, I'm a learned, I'm not an idiot. For your information. I'm not an idiot. Naweza kuleta vitabu na historia na CD za Mayahudi. They don't believe. Kwanza yule Mesaya ambaye wanangojea, wao hawangojei Mesaya ambaye ni Mungu. They don't wait for a divine Messiah.
Aha.
Wanajua Messiah is a human being ambaye anakuja kuestablish taifa la Israeli. Tunaelewana? Don't take me like an idiot.
Kutoka kwa Bible ama wapi?
Listen, Joseph, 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 Joseph.
Kutoka kwa Bible ama wapi? Kutoka kwa Bible ama wapi? Because this is what the Jewish read.
Oh, not, eh?
So hii Bible ndio Wayahudi wanasoma.
Shame on you. Shame on you.
So hiyo yako ya Mesaya wanasoma kitabu gani?
Shame on you. Shame on you. Shame on you.
Wanasoma kitabu gani?
Wayahudi wanaridi. Wanasoma Biblia.
Wayahudi wanasoma Biblia.
Nani amekwambia haya gani Wayahudi wanasomea?
Acha kuambiwa na nani? Wayahudi wanasoma Biblia.
Bosi, angalia Josefu, enda danganya mama mboga na bodaboda hapa.
Wanasoma Biblia. So hata Google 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 Google.
Wewe ni mwanafunzi wangu. Bosi, huwezi nifundisha. I know I'm a learned person, najua mambo ya comparative.
Basi nieleze.
Wayahudi hawasomi Biblia.
Wanasoma nini?
Wayahudi wanasoma Talmud au Tanakh. Hawasomi Biblia kwa sababu Biblia, hebu nikuulize, nieleze.
Tanakh ni nini? Tanakh ni nini? Hebu nieleze Tanakh ni nini?
Ngoja taratibu, twende polepole.
Tanakh.
Wayahudi wana kitabu ambacho kinaitwa Talmud. Am I right or wrong?
Talmud ni commentary ya Wayahudi. Tanakh ni nini?
Ni commentary?
Ni kama hadithi za Waislamu.
Wayahudi, hebu niambie Joseph, bila kuficha, bila kutafuta ushabiki, Wayahudi wanaamini Yesu ni Mesaya?
Ndio. Wayahudi wanaamini hivi. Wayahudi wanaamini,
Uliza, ni swali langu Joseph, wacha tuone nani ambaye niambie sincerely question na Mungu ni shahidi.
ngoja nikusaidie.
Wayahudi wanaamini Yesu ni Mesaya?
Wayahudi wanaamini hivyo. Kuna Mesaya ambaye anakuja. Tulia, si nikueleze.
Sijakuuliza, angalia, swali yangu ni simple. Wayahudi wanaamini Yesu ni Mesaya? Very simple.
Nikuulize swali rahisi. Wanaamini. Naam, wanaamini. Na wanaamini. Yes.
Mpe huyu.
Nikupatie mfano. Nikupatie mfano.
Sitaki mfano. Ukishasema urongo katika jamani, Wayahudi hawaamini Yesu ni Mesaya, wamemwita bastard. Qur'an imethibitisha Wayahudi hawaisomi Biblia. Wayahudi hawana Mathayo, hawana Marko, hawana Luka. And you come to lie. Kwa sababu umeona sisi ni mama mboga. Hii ujanja ya Yuda wachana nayo. Umeona sisi ni mama mboga na bodaboda. Wayahudi hawasomi hiyo jamani. Wayahudi hawaamini kama Yesu ni Mesaya. Na ukitaka mimi hata nina ushahidi. They don't believe Messiah is a divine person. Wao wanamgoja Messiah ambaye ni mwanadamu mtu. And they don't believe Jesus being the Messiah. Alafu jamaa anakuja kutudanganya dua linawaka. Sijui ni Wayahudi ama ni wale Wayahudi kina Gershon. Kama kina Gershon wachana na hao.
Na ndio Mungu anasema Mayahudi wanamuita Uzairi mwana wa Mungu.
Na Wakristo
Hapa hakuna pale nasema Uzairi ni mwana wa Mungu, na hapa Hafidhi wanamuita Masihi Isa mwana wa Mariam, mtoto wa Mungu.
ajabu. Wakristo no. Anakwambia huyu huko hakuna Israeli Nineve wala ABC. Hakuna huko Israeli huko. Na ukipatikana anyway tuache.
Ama tumletee yule Sasaka alienda Israeli, huwa hajaienda. Yule alienda Israeli ako hapa nini?
Alafu jamani, Yosefu anakuja kutudanganya sisi, jua linawaka eti Wayahudi wanasoma Biblia. Jamani, huu ni urongo wa wazi. Kwanza Wayahudi wangesomaje Biblia na Old Testament imeandikwa kwa Kihibru, lakini New Testament imeandikwa kwa Kigiriki. Wayahudi wangesomaje Kigiriki na lugha yao ambayo imeteremka Taurati, Zaburi na Injili ni Kihibru, which is ambaye ni urongo wa wazi kabisa. Kwa hivyo Wayahudi wana kitabu chao kinaitwa Talmud ambao wanakisoma, wanaamini na hawaamini kama Yesu ni Mesaya, kwa sababu hao Wakristo wanasema Mesaya ni divine. Wao huyo hawamjui. Yesu mwenyewe yuko hai, walimkataa wakamwita mwana wa zinaa. Alafu bana anakuja kutudanganya jua linawaka.
Mpaka wanapanda tuta.
Basi mpe huyo rafiki yangu mwingine, alafu nimpe mwalimu, mpe ule kidogo.
Haya, nenda huko. Anas kuja hapa. TKU technical knockout. Anas kuja hapa. Ah, huyu ashamaliziwa. Huyu ni dawa anaenda kumeza, ashamalizana na daktari.
Sasa ni wewe unakaguliwa, ni wewe unakaguliwa, lakini wewe kwa hoja yangu.
Jamani, mimi sijakuja kubisha na swali langu limelala. Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Kwa hivyo Mungu anajua Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Yosefu akasema alitabiriwa katika nyakati, katika uzao wa Daudi atatoka mtoto, katika Matendo ya Mitume atakayekuwa mwokozi kwa Waisraeli, Daudi atatokea huko. Mungu anasema, malaika anaambia watu Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Swali likawa, kwa hivyo Mungu anajua Yesu mwana wa nani? Wa Daudi. Ndio ilikuwa swali, ungenieleza, lakini amenizungusha, amenitoa, mwisho akaona aseme urongo. Ole wako. Mtume anasema useme urongo hata kama kwa istizai. Mpe Anas nishuke.
Maji kuzidi akasema, Yesu ni mtoto wa wingu. Ni mwana wa wingu, sauti kutoka katika wingu, ni mwanangu. Wewe wacha wewe.
Haya.